Jambo jipya ni tunahitaji makampuni yajitokeze kushawishi pamoja na serikali kuwashawishi Diamond na Alikiba waende wakapambane mkoa kwa mkoa ili ajulikane nani mfalme na nani simba kwa kweli. Yeah.
Kwa maana gani mpaka unasema hivyo?
Yes, kwa sababu muda umekuwa ni mwingi sana wakitambiana, sababu sasa umefikia ni muda wa ugomvi wao kutengeneza fedha. Yes.
Umefikia hatua kubwa sana ambao watu wengi hawakufikiria. Nataka tujue endapo inatokea kama hili, kitu gani kinatokea kwenye game?
Kwanza wasanii wengi watapata hela kwa sababu hawawezi kusafiri Diamond na Alikiba peke yake. Inaweza kuwa labda Alikiba asafiri labda na wasanii wengine 50 na Diamond na timu ya wasanii 50. Tamasha inaweza likafanyika hata siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Umeelewa vizuri? Ijumaa raundi ya kwanza, au sio bwana? Wana perform labda Diamond na Alikiba labda nyimbo 4 4 au 3 3 pamoja na wasanii wengine waliowasindikiza. Siku ya pili amwangalie ukubwa wa tamasha. Ukienda Mwanza linapigika siku tatu, ukienda Mbeya linapigika siku tatu, ukienda kwa hiyo maana itachukua karibia miezi 6 wanavurugana, lakini mzunguko wa fedha pia utakuwepo na mashabiki watapata ladha wanayoitaka. Ndio tunataka ushindani wa design hiyo.
Nasema mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja hata siku moja. Kwa hili naona wewe kwa level yako umesha kwenye game muda mrefu inaweza.
Hili aliwakalishi zizi moja, bado wanakuwa kwenye mafahali wawili mazizi tofauti. Watakuwa na perform, watakuwa wanashindana hizo na haiwakalishi sehemu moja.